Nimekuja hatimaye. Hatimaye, hatimaye nimekuja. Nilikuja miaka, kama mnakumbuka sawasawa, nilikuja hapa miaka 9 iliyopita. Miaka 9 nilikuwa na marehemu Edward Ngoyai Lowassa wakati wa kampeni za urais mwaka 2015. Miaka 9 imepita, miaka mingi kidogo. Nilikuja hapa nikigombea urais, sikumbuki. Alikuja makamu eh? Kwa mimi nilikuja hapa miaka 9 iliyopita. Sikuja kama mgombea urais, na kwa sababu imekuwa muda mrefu sana tangu nimekuja, nitaomba mniazime muda wenu sana leo, kwa sababu nataka kuzungumza mambo mengi sana ya nchi hii na ya wilaya hii. Nataka kuzungumza mambo ya nchi hii na ya Mpwapwa. Huko Unyaturuni nilikokulia wanaita hapa, si ndio penye chuo cha ualimu Mpwapwa? Miaka ya ukoloni kilipojengwa, walimu wote wa kanda ya kati wa Singida, Dodoma hii na Tabora, na Tabora walikuwa na cha kwao, wote walikuwa wanakuja kusomea, Wanyaturu wanaita Mpwapwa. Kwa hiyo wazee wa Singida wanafahamu sana Mpwapwa kwa sababu vijana wao walikuja kusomea ualimu huku. Sasa nataka nizungumze mambo mengi ya Mpwapwa yenu na mambo mengi ya Tanzania hii. Mkutano wetu wa leo ni mzuri sana, ni mkubwa sana. Mkutano huu unafuatiliwa, si mnaona hivi vyombo, unafuatiliwa na watu wengi sana katika nchi yetu na wengine ambao wako nje ya Tanzania wanatufuatilia hivi sasa tunavyozungumza. Sasa kwa hiyo kuna mambo ambayo nitapenda kuyazungumza kwa sababu hiyo, kwa sababu mkutano huu unafuatiliwa na Watanzania nje ya Mpwapwa na unafuatiliwa na Watanzania walioko nje ya Tanzania. Kwa kuna mambo mengine nitayazungumza kwa ajili ya faida ya Watanzania wengine ambao wanatufuatilia. Nataka kwanza nifanye ufafanuzi. Nifanye ufafanuzi wa jambo moja katika hayo ambayo nimesema yanahitaji yasikilizwe na Watanzania walioko nje ya hapa. Wiki hii na wiki iliyopita imekuwa na kelele nyingi sana. Au nakosea? Imekuwa na kelele nyingi sana zinazonihusu. Au hamjazisikia? Mmezisikia? Kumekuwa na kelele kubwa kweli kweli. Tarehe 26 ya mwezi uliopita, siku ya Muungano, nilizungumza habari ya Muungano.
ya muungano wetu, kwa sababu ilikuwa ni siku ya sherehe za muungano. Na baadaye nikazungumza masuala hayo ya muungano katika mkutano niliofanya Singida. Hiyo tarehe 26 nilizungumzia Babati. Naombeni maji. Nilizungumzia Babati, mkoa wa Manyara, na baadaye nikazungumzia Singida na nikazungumzia Dodoma, Dodoma mjini siku ya tarehe 29, na vile vile tarehe 30 Morogoro na tarehe 2 Iringa. Hiyo mikutano mitano hiyo imezua taharuki kubwa kweli kweli. Ukisikiliza kwa makini yanayosemwa utafikiri nimeua. Utafikiri nimeua binadamu. Sijaua. Mawe nayorushiwa utafikiri sijui nimefanya kosa gani la jinai. Sijafanya kosa la jinai. Ingekuwa hivyo ningeshakamatwa na hawa maaskari ambao mara nyingi huwa wanatumwa kuja kunikamata. Mimi nimekamatwa mara nyingi sana. Kwa sijakamatwa kwa sababu hakuna kosa. Sawa sawa. Sasa nachotaka kuanza nacho ndugu zangu ni hicho. Kuna shida gani? Mimi nimezungumza juu ya matatizo ya hiki kinachoitwa muungano, na nimezungumza matatizo ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano kwenye swala la muungano. Nilipokuwa Iringa nimezungumza kwamba maneno niliyotumia, tuwe macho na pesa za Abduli na mamake, kwa sababu zinatumika kuchafua chaguzi zetu. Hakuna mtu ameniambia nimedanganya, ila wananiambia wengine, ungeyasemea ndani, ungeyasemea ndani. Hii rushwa inayoangamiza taifa inatakiwa izungumziwe ndani, isizungumzwe hadharani. Watu wasitusikie tukizungumza kukemea rushwa hadharani. Naambiwa niisemee ndani. Nikiisemea ndani mtaisikia, mtajua kama nimesema. Rushwa ni adui wa haki, tumeimbiwa hivyo miaka yote. Huyu adui wa haki inabidi akemewe na kupigwa vita kila mahali, hasa hasa hadharani, ili wananchi wafahamu. Lakini kumekuwa na kelele nyingi ajabu, kumekuwa na kelele kubwa ajabu. Sasa katika hao waliopiga kelele ni hao wafuatao. Nataka mfahamu tu, alafu mjiulize hivi kuna nini hapa? Mmemuona Kinana, au sio? Kinana, mzee Abdurrahman Kinana kaandaliwa mkutano Dodoma mjini kunishughulikia, au sio? Yamezungumzwa na Nape Nnauye bungeni, na yeye kanishughulikia kweli kweli bungeni. Yamezungumzwa na Amos Makalla. Amos Makalla ni katibu mwenezi wa CCM, unasikia? Zamani alikuwa mkuu wa mkoa wa mahali, Na mbunge wa Mvomero, na yeye vile vile kanishughulikia kweli kweli. Yamezungumzwa na niliona ajabu kidogo. Halima Mdee, COVID-19, wale wabunge waliohongwa, wale wanawake waliokuwa Chadema, viongozi wa Chadema waliohongwa na kina Ndugai na Magufuli, wakaapishwa uchochoroni, wakafanywa wabunge wasiokuwa na chama. Na yeye amelalamikia hotuba yangu ya Iringa niliyosema tujihadhari na pesa za Abduli na mama yake zitatuchafulia chama. Halima Mdee, mbunge wa Magufuli na Ndugai na CCM, naye amenirushia mawe. Nimerushiwa mawe na watu wengine, marafiki zangu wa Zanzibar, kwa sababu nilizungumza, huyu mama Mzanzibari anafukuza wananchi huku kwetu Tanganyika, ananyang'anya watu ardhi, anakabidhi ardhi za watu wa Tanganyika kwa wageni. Maelfu ya watu wanafukuzwa Ngorongoro, Loliondo, Longido, Siha, Simanjiro, ili kupisha maeneo haya yachukuliwe na Waarabu, watu watengeneze pesa. Jana kuachia leo, vijiji 8 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kia, wa Kilimanjaro, Kia, vijiji 8 vimebomolewa na serikali kwa magreda. Watu wako wanalala nje, watoto, wazee, kina mama, kina baba. Mnanielewa? Hivi ni jana watu wanaumizwa ili maeneo yao yanayozunguka Kia na Kia yenyewe ikabidhiwe kwa kampuni ya Kiarabu kutoka Oman, inaitwa Omani Airport. Ukizungumza hayo, nimeitwa kila aina ya jina baya. Kuna ushirika wa ajabu, ushirika wa ajabu unaonishambulia. Wapo wanaojiita wanachama wenzangu, wanasema haya mambo yazungumziwe, wanasema haya mambo yazungumziwe ndani, usiyaseme hadharani. Ukizungumza hadharani unachafua chama. Ukizungumza hadharani kukemea rushwa unasafisha chama, unaonyesha wanachama na Watanzania kwamba chama chetu hakitaki rushwa. Hatutaki rushwa nje ya chama, hatutaki rushwa ndani ya chama vile vile. Mnanielewa? Au mnafikiri haiwezi kutuingilia sisi? Sisi ambao makatibu wetu wakuu watatu wamenyakuliwa na CCM katika vipindi mbalimbali kwa kutumia rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Amani Walid Kaburu, katibu mkuu wa Chadema, baadaye akawa makamu mwenyekiti wa Chadema kama mimi, kanunuliwa na CCM, rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, alijiuzulu akaanza kutushambulia. Magufuli akampa ubalozi, rushwa. Kama sio rushwa, niambieni watu wa Mpwapwa ni nini?
Mashinji, Dr. Vincent Mashinji, rushwa ikamnyakua Chadema, akapewa ukuu wa wilaya, yuko mpaka sasa hivi. Tumekuwa na makamu wenye viti wawili makamu wenye viti walionyakuliwa kwa rushwa. Aman Walid Kaburu aliyekuwa vile vile katibu mkuu, Mzee Saidi Arfi. Mzee Saidi Arfi alikuwa mbunge wa Mpanda, kanyakuliwa na sisi kwa sababu ya rushwa. Tulikuwa na wabunge wangapi wakati wa Magufuli waliounga juhudi? Mimi nimewahesabu wanafika karibu 20. Karibu 20 waliokuwa wabunge wa Chadema wakapewa rushwa, wakaunganishwa, wakaungishwa juhudi na Magufuli. Na hao COVID-19, hao wanaonirushia mimi mawe, wako bungeni kwa utaratibu gani? Kwa chama gani? Sisi tulishawafukuza. Sisi hatukuwapeleka bunge. Waliendaje? Rushwa. Rushwa, uiteje rushwa. Kwa hatujawa salama. Sisi wa Chadema tumeumizwa na rushwa za CCM kuliko chama kingine. Sisi ndio wenye kutakiwa kuikemea rushwa ya CCM ndani kwetu kuliko mwingine yeyote, kwa sababu sisi ndio tumeumizwa kuliko chama kingine chochote. Sasa hawa wanaosema tusiseme au tusemee mvunguni wana tofauti gani na Halima Mdee na COVID-19 anayesema tusiseme, na Kinana na Nape Nnauye na Makalla wanaosema tusiseme, na Wazanzibari wanaotuita wabaguzi tukisema? Hawa wanaojiita wanachadema wana ajenda gani ya kwamba rushwa isizungumzwe isizungumzwe hadharani, hii ambayo imetuumiza miaka yote hii? Tulikuwa na madiwani 1000 na kitu, amesema nani mjumbe wa kamati kuu, kwa mamia waliungishwa juhudi. Rushwa, rushwa, uiteje rushwa? Ni rushwa. Na rushwa ili tuikomeshe, mahali pa kuanzia ni kuisema hadharani. Halafu twende kwenye vikao vya chama. Sisi ambao miaka yote tumepiga rushwa hadharani, tumezungumza habari ya rushwa nchi hii mpaka watu wametuelewa. Leo tunaambizana hivi, hiyo sasa usizungumze hadharani, ili tufanywe kama walivyotufanya kwa viongozi wetu wote niliowasema hao, niliowataja. Haiwezekani. Haiwezekani. Nitaka nianze na hili. Hili la ubaguzi, ndugu zangu, hili la ubaguzi nalo ni muhimu tukaelewana. Ni muhimu tukaelewana. Nikiwaulizeni wote hapa, sisi ni nchi moja au mbili? Mnasema moja kwa sababu hamjui. Mnasema moja kwa sababu hamjui. Siwalaumu, silaumu mtu. Kutokujua, Kutokujua si dhambi. Mnasema sisi ni nchi moja kwa sababu hamjui. Kama unajua jua ni kwa sababu umesoma katiba. Katiba yetu inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Inasema hivyo kwa udanganyifu tu, inadanganya watu. Sisi hatujawahi kuwa nchi moja, hatujawahi. Mnanielewa? Tulipoungana na Zanzibar mwaka 64 tuliungana kwenye mambo 11 tu. Mnanifahamu? Hatukuungana kwenye kila kitu, tuliungana kwenye mambo 11 tu. Na kama kuna mwenye katiba hapa au ukiangalia mtandaoni kwenye katiba kule mwishoni kule kuna orodha ya mambo ya muungano. Sasa hivi yako 22. Mwaka 64 Nyerere na Karume waliposaini makubaliano ya muungano yalikuwa 11 peke yake: ulinzi, usalama, uraia, uhamiaji, nini, kodi na kadhalika. Yalikuwa 11. Hayo ndio mambo ya muungano. Muungano wetu ulikuwa kwenye hayo mambo 11, mambo ya nje na vitu kama hivyo. Leo yako 22. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Nchi hii ina mambo 22 tu. Hatujaungana kwenye mambo ya afya. Masuala ya afya yawahusu Wazanzibari huku na hayatuhusu sisi kule. Hatujaungana kwenye mambo ya elimu, maji, barabara. Mnanifahamu? Hatujaungana kwenye mambo mengine yote kwa mamia na kwa maelfu pengine. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Haya mengine ambayo sio mambo ya muungano, ndio maana Zanzibar wana serikali yao. Mnafikiri kwa nini wao wana serikali yao? Ni kwa sababu mambo waliokubaliana kuungana yalikuwa 11 na leo yako 22. Mengine yote nje ya hayo yako chini ya serikali ya Zanzibar, na yalitakiwa yawe chini ya serikali ya Tanganyika. Ndivyo makubaliano ya muungano yalivyosema mwaka 64. Makubaliano ya muungano hayakuua Tanganyika kama ambavyo hayakuua Zanzibar. Mnanielewa? Ndio maana Zanzibar wana katiba yao inaitwa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Ndio maana Zanzibar wana rais wao Hussein Mwinyi. Ndio maana Zanzibar wana bunge lao, Baraza la Wawakilishi. Ndio maana Zanzibar ina mahakama zake, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za chini yake. Ndio maana katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi na ni moja ya nchi mbili zinazounda Tanzania. Zinazounda, sio zilizounda zenyewe zikafa. Zanzibar imekufa. Ndio maana Zanzibar ina bendera yake. Ndio maana Zanzibar ina wimbo wake wa taifa. Ndio maana Zanzibar ina nembo yake ya taifa. Ile bibi na bwana, ile nembo ya taifa ya Tanganyika ya tangu mwaka 61. Lakini tumejazwa ujinga, tumepelekwa shule, badala ya kufundishwa maarifa tumefundishwa propaganda za uongo. Ukiuliza mtu hapa anakuambia sisi ni nchi moja bwana. Nyie ni nchi moja. Ndio maana kama tungekuwa nchi moja, Wewe wa Mpwapwa ungeweza kuwa mkuu wa wilaya ya Zanzibar. Inawezekana? Inawezekana. Ndio maana wewe wa Mpwapwa, kama tungekuwa nchi moja, unaweza ukanunua ardhi Zanzibar. Inawezekana? Kama tungekuwa nchi moja, serikali ya Zanzibar inapotangaza ajira isingekuwa inasema sifa ya kwanza ni lazima uwe Mzanzibari, kwa sababu katiba yao inasema kutakuwa na Mzanzibari, na Mzanzibari atakuwa na haki na fursa anazostahili Mzanzibari. Hawazungumzi Mtanzania wa Mpwapwa. Ni nchi moja hiyo. Tunatiana ujinga. Ukizungumza unasakamwa, unatishwa tishwa, unazongwa zongwa, ili tuendelee kuishi kwenye uongo. Mnapenda kuendelea kuishi kwenye uongo? Mnataka haya? Huu muungano umekuwa muungano miaka yote, actually muungano wa viongozi tu. Wewe ukiwa Mpwapwa haukuhusu. Unakuhusu nini? Unaweza kupiga kura Zanzibar? Haiwezekani. Inawezekana? Sasa ni muungano gani huu? Wewe ukitoka hapa ukahamia Singida, ukihamia Singida, wakija kuandikisha wapiga kura, watakuandikisha utapiga kura Singida. Ukienda Zanzibar, ambapo tunaambiwa sisi ni nchi moja, sio? Kajaribu kujiandikisha uone. Utaambiwa onyesha. Cha kwanza utakachoambiwa onyesha, onyesha kitambulisho cha Mzanzibari. Kitambulisho cha Mzanzibari. Cha pili utakachoambiwa onyesha, onyesha kwamba umekaa hapa eneo utakalokuwa Zanzibar kwa miaka 3. Kama umekaa miezi miwili au miaka miwili, huandikishwi ng'o. Kwa hiyo upige kura Zanzibar, inabidi uwe Mzanzibari na uwe umetimiza masharti ya ukazi ya miaka 3. Ukiwa hapa, ukiwa Tanganyika, nani anayekuuliza maneno hayo? Yupo? Uongo uongo tu. Unajua watu wakidanganywa, wakitiwa ujinga, wakauamini, watawaliwa kirahisi tu. Huu muungano haujawahi kuwa wa usawa. Haujawahi kuwa wa usawa. Wazanzibari miaka yote, miaka yote wameupinga kwa kusema kwamba umewanyang'anya madaraka, umewanyang'anya mamlaka ya Zanzibar. Wanahistoria wa muungano wanasema kabla hajauawa Sheikh Karume alikuwa anataka kuvunja muungano, muungano uliokoka kwa kifo chake. Alikuwa anataka kuvunja muungano. Mnamkumbuka Aboud Jumbe? Nyie watoto mnaweza msimkumbuke kwa sababu vile vile mmejazwa ujinga. Mnafikiri mnaelimishwa, mjazwa ujinga. Nani anamkumbuka, anamfahamu Aboud Jumbe hapa? Nyosha mkono. Aboud Jumbe. Msio mfahamu Aboud Jumbe mnyoshe mikono. Unaona? Unaona wasiomfahamu Aboud Jumbe walivyo wengi? Toka bali. Aboud Jumbe, Alhaji Aboud Jumbe alikuwa rais wa Zanzibar baada ya Sheikh Abeid Amani Karume kuuawa mwaka 72. Kwa Jumbe alikuwa rais wa pili wa Zanzibar. Wangapi mnafahamu aliachaje urais? Kama unafahamu Jumbe aliachaje urais, nyosha mkono.
Mkono mmoja tu wa mtu anayefahamu Jumbe aliachaje urais wa Zanzibar. Ni marehemu sasa. Alhaji Aboud Jumbe alifukuzwa urais wa Zanzibar na Nyerere na watu wake hapa Dodoma hapa. Mnafahamu? Mwaka 84 CCM huwa wafukuzani mara kwa mara, au sio? Ilikuwaje Aboud Jumbe akafukuzwa urais wa Zanzibar na akafukuzwa CCM? Alhaji Aboud Jumbe alihoji muungano, akasema haya, hiki kinachofanyika sicho tulichokubaliana mwaka 64. Tulikubaliana Zanzibar iwe na serikali yake, Tanganyika iwe na serikali yake, na kuwe na serikali itakayoshughulikia mambo ya muungano tu. Sasa imekuwa Tanganyika ndiyo Tanzania, na hii Tanganyika iliyovaa Utanzania imekuwa inapoka madaraka ya Zanzibar kila mara. Turudi kwenye makubaliano ya muungano ya mwaka 64, serikali tatu. Wakabishana bishana, akaita wanasheria. Mwanasheria wake alikuwa anaitwa, mwanasheria mkuu wa Zanzibar alikuwa anaitwa Damian Lubuva. Mnafahamu Damian Lubuva? Eh?
Alikuwa mwenyekiti wa tume.
Damian Lubuva si mnafahamu? Si mtu wa kwenu hapo Kondoa hapo. Sasa ndio alikuwa amemwekewa na Nyerere, ndio mwanasheria mkuu wake. Jumbe akasema huyu mwanasheria wa Nyerere huyu atanijaza ujinga tu. Akamuondoa. Akaajiri mwanasheria mkuu wake raia wa Ghana anaitwa Bashir kwa Uswanzi. Alipomleta Bashir kwa Uswanzi akaambia, hebu angalia hii habari, huu muungano ukoje? Bashir kwa Uswanzi anaambia, mzee, shida ziko hapa na hapa na hapa na hapa, tufanyeje? Twende mahakamani. Nyerere na wale wanaonusanusa wale na humu labda wapo, wakasikia kwamba Jumbe anataka kupeleka serikali ya Jamhuri ya Muungano mahakamani kuhusu muungano. Wakavunja ofisi, wakaiba zile nyaraka, wakampelekea Nyerere. Kikao kikaitishwa Dodoma hapa, Jumbe akaitwa, akasulubiwa. Akasulubiwa. Alienda kwenye kikao akiwa rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Alipotoka kwenye kile kikao hakuwa na cheo chochote. Akapakiwa kwenye ndege, akapelekwa Dar es Salaam, akaenda kufungiwa nyumbani kwake Mji Mwema kule Kigamboni. Ndivyo Jumbe alivyoondoka kwenye urais kwa sababu ya kuhoji muungano. Mnanielewa? Mnamfahamu Maalim Seif? Eh? Mnamfahamu Maalim Seif kama kiongozi wa upinzani, au sio? Nani anamfahamu Maalim Seif akiwa CCM? Alikuwa na cheo gani? Wangapi wanyoshe mkono? Hamko wengi sana. Wangapi hamfahamu? Wengi hamfahamu, sio? Kwa sababu mnaenda kufundishwa nini? Mnaenda kufundishwa ujinga wa CCM. Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Waziri kiongozi ni sawa na Majaliwa wetu. Unaelewa? Jumbe alipong'olewa, akaja rais wa Zanzibar anaitwa Ali Hassan Mwinyi. Mnamkumbuka? Eh? Waziri kiongozi wake alikuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Tumekwenda mwaka 85 kwenye uchaguzi, Mwinyi anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Maalim Seif Wazanzibari wanataka awe rais wa Zanzibar. CCM wakamkatalia, wakagombana, akaanza kuhoji muungano. Inakuwaje mambo ya Zanzibar yanaamuliwa Dodoma? Maalim Seif na watu wake, kina Shaban Hamisi Mloo, kina Hamad Rashid Mohamed, wengi bado wapo, Hamad Rashid bado yupo na wengineo, wekwa kizuizini na Nyerere na Mwinyi kwa maelekezo ya Nyerere. Wamekaa kizuizini mpaka walipofunguliwa mageuzi ya vyama vingi yameingia. Mnanifahamu? Na Maalim Seif mpaka anakufa alikuwa mpinzani wa muungano, nakosea? Alikuwa mtu wa serikali tatu, nakosea? Kwa Zanzibari hajakukubali habari ya muungano hata kidogo. Ndio maana katiba yao inasema Zanzibar ni nchi na sisi ni Wazanzibari na tuna haki na fursa. Sisi Watanganyika je, tumekuwa kimya? Msipofundishwa historia sawasawa ya nchi mtafikiri sisi tumekuwa tumelala. Hatujalala tu. Nani anafahamu? Vijana hamtafahamu, kwa hiyo siwaulizeni nyinyi. Nani anafahamu kitu kinaitwa G55 ikiongozwa na mtu anaitwa Njelu Kasaka, mbunge wa huko Chunya huko? G55, nani anafahamu? Mikono si mingi sana. Kundi la wabunge 55 linaitwa G55 kwa sababu walikuwa wabunge 55 wa CCM wa Tanganyika. Hakukuwa na mbunge wa upinzani mwaka 93 hata mmoja. Hawa wabunge 55 mwaka 93 wakalianzisha bungeni, wakasema na sisi tunataka serikali ya Tanganyika yetu kama ambavyo Wazanzibari wana serikali yao ya mapinduzi Zanzibar. Hatutaki wabunge wa Zanzibar waje Dodoma wapitishe sheria za mambo yasiyokuwa ya muungano, hayawahusu, kama ambavyo na sisi mambo yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar hayatuhusu. Ndio maana hatuna wabunge Zanzibar. Hoja ikawa kali kweli kweli, ikapitishwa na bunge hili, wakapitisha hiyo hoja ya kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika. Mwinyi akakubali. Malecela alikuwa waziri mkuu. Malecela si wa kweli? John Malecela alikuwa waziri mkuu, naye akakubali. Mwalimu Nyerere alikuwa hajafariki, alikuwa hajafa, akakataa. Baba wa taifa akikataa, CCM hawafanyi fyoko. Kwa kikao kikaitishwa Dodoma haraka haraka. Dodoma huwa ni pakunyongea hoja, pakunyongea. Dodoma ni pakunyongea hoja. Kwa kikao cha neki kikaitwa haraka haraka. Baba wa taifa akapelekewa ndege Butiama alikokuwa amepumzika, akaenda kuweka msimamo wa chama kwamba anayetaka serikali ya Tanganyika aondoke CCM. Wote wakaufyata. Mnafahamu CCM wanavyopenda, wanavyojipenda. Alafu sisi tukizungumza habari ya tume huru wanasema wanataka madaraka hao, wanataka madaraka hao. Wao walipoambiwa kama kweli mnaipenda Tanganyika acheni ubunge, wakaufyata wote. Mnanifahamu? Hoja ikafanya nini? Ikaisha. Haikuishia hapo, ilizimwa tu. Mnakumbuka Rais Mwinyi aliunda tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali. Ile tume ya Jaji Nyalali Mwaka 91, hii ilikuwa ya kwanza actually, ilisema kuwe na serikali ya Tanganyika kama kulivyo na serikali ya wapi? Ya Zanzibar. Ndio ikaja G55 ya kina Njelu Kasaka na wenzake, wakakataa. Mwaka 98 Mkapa ni rais, akaunda tume ya Jaji Robert Kisanga. Hebu angalieni muungano na shida gani? Jaji Kisanga na tume yake wakasema serikali tatu, kuwe na serikali ya Tanganyika vile vile. Akatukanwa na Mkapa. 2003 Mkapa akaunda kamati nyingine tena, akamteua Jaji Mark Bomani. Mark Bomani alikuwa mwanasheria wa kwanza, mwanasheria mkuu wa kwanza mwa Afrika wa nchi hii, na yeye akapendekeza serikali ya Tanganyika ianzishwe, akakataliwa. Mnamkumbuka mzee Warioba, au sio? Ya Warioba si ilikuwa juzi? Na Warioba naye akasema haiwezekani kuwe na muungano wa aina hii wa uongo uongo huu, lazima kuwe na serikali ya nini? Ya Tanganyika. Mnafahamu yaliyotokea, wamekataa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii habari ya muungano imekuwa na maneno miaka yote. Muungano umekuwa kero miaka yote. Wao wanaita kero za muungano. Sio kero za muungano. Muungano wenyewe ni kero miaka yote. Ndio maana umepingwa hivi kama ambavyo nimeelezea, na ndio maana unalazimishiwa namna hii. Wakati tunaungana, nyie Watanganyika hamkuulizwa na Wazanzibari hawakuulizwa. Waliungana Nyerere na Karume na serikali zao. Haukuwa muungano wa wananchi, haujawahi kuwa muungano wa wananchi. Ndio maana wale wanajiita Wazanzibari, nyie mkiambiwa Watanganyika mnataka kuingia mvunguni. Tulipopata uhuru hakukuwa na Tanzania, kulikuwa na Tanganyika. Tulipokuwa jamhuri mwaka 62 tulikuwa Jamhuri ya Tanganyika, na Nyerere alikuwa rais wa Jamhuri ya Tanganyika. Mnaioneaje aibu? Habari ya Tanganyika, kama hamfahamu, imepotea kwenye katiba yetu mwaka 77, wala sio mbali. Tumeanza kuitwa Tanzania bara mwaka 77 ilipotungwa hii katiba tunayoikataa ya sasa hii. Hiyo ndio ilituita sisi Tanzania bara. Kwa hiyo kuanzia mwaka 64 tunaungana mpaka 77, hii nchi ilikuwa inajulikana kama Tanganyika na Zanzibar ilikuwa inajulikana kama Zanzibar. 77 sisi tukaitwa Tanzania bara, Wazanzibari wakaitwa Tanzania visiwani. Mnakumbuka? Waliitwa Tanzania, wakasema sisi sio Tanzania visiwani, sisi ni Wazanzibari. Ukituita Tanzania visiwani hatutakuwa tofauti na Wakerewe. Wakerewe si visiwa? Kuna visiwa vingi vingi huko kwenye maziwa huko. Hatutaki kuwa kama Wakerewe, tunataka kuwa Wazanzibari. Ikaondolewa kwenye katiba, ndio maana imebaki Tanzania Zanzibar. Sisi Tanganyika, ukiambiwa wewe Mtanganyika unafikiri sijui umeambiwa kitu gani. Mnaogopa kwa sababu mmedanganywa na hawa wanaotutawala miaka yote hii wanatutia umaskini. Mnanipata? Sasa muungano wa aina hii hauwezi ukadumu. Muungano ambao ukienda kule unaitwa wewe sio wa kule, wakija huku wanajiita wa huku, wakiwa kwao wanajiita Wazanzibari, wakija huku wanajiita Watanzania. Wanaajiriwa na serikali yetu, wamejaa bungeni hapa, wanachukua ardhi, wanafanya biashara. Sisemi wanafanya kiharamia, Lakini ni upendeleo, ni ubaguzi. Sisi tukienda kule tunaitwa wabara. Huwezi ukanunua ardhi, huwezi ukapata kazi serikali ya mapinduzi Zanzibar, huwezi ukapiga kura kule, wao wakija huku wanapiga kura. Muungano wa aina hii wa uongo uongo namna hii, nani anayeutaka? Niambieni watu wa Mpwapwa, nani anayeutaka? Kwa nilipozungumza haya, matusi yote yote ya kina Kinana, ya kina Nape, ya Makalla, ya CCM wote, ni kwa sababu nimegusa jambo moja ambalo huwa hawapendi kabisa liguswe. Wamejaza watu ujinga, hawataki watu wapate maarifa. Na kuna mzungumzaji amewaambieni hapa, Chisinjila amewaambia watu wangu wanaangamia kwa sababu ya nini? Ya kosa maarifa. Nilimzungumzia sana mama, au sio? Nimemsema sana. Nilitamani mtu aniambie hivi, hayo unayoyasema juu ya Samia ni ya uongo. Mpaka sasa nasubiri niambiwe nimedanganya juu ya mambo ambayo ameyafanya Samia. Amefukuza Wamasai zaidi ya kama akikubali kuondolewa wote, kwa sababu kuna mpambano mkubwa sana, watu zaidi ya 200,000 wataondolewa Ngorongoro kupelekwa Handeni, kilomita 547 kutoka nchi yao ya asili. Yaani nyie hapa wa Mpwapwa muondolewe mpelekwe labda Shinyanga kwa maelfu, mkatupwe huko. Wakoloni hawakufanya hivi. Wajerumani na ukatili wao hawakuwahi kufukuza watu wetu kwa idadi kubwa namna hiyo. Waingereza hawakuwahi kufanya hivyo. Nyerere hakuwahi kufanya hivyo. Alituvuruga sana na vijiji vya ujamaa, hakufukuza watu kwa maelfu kwenda mbali namna hiyo. Watangulizi wake wote hawakuwahi kufanya hivyo. Sio Mwinyi, sio Mkapa, sio Kikwete, sio Magufuli. Huyu mama ambaye amepata urais wa muungano kwa sababu tu ya muungano, na ndio yalikuwa maneno yangu, anafukuza watu wetu kwa malaki, anawapa ardhi Waarabu. Mnataka tusemeje? Tuwe wapole namna gani? Jana amefukuza watu kwa maelfu, bomolea watu nyumba zao. Angalieni zitakuwa kwenye mitandao. Watoto wanalia, nyumba zimebomolewa, hawana pa kulala. Nataka tuwe wapole namna gani? Tuseme kwa nidhamu namna gani kwa matendo hayo? Na bandari je? Na bandari je? Na bandari je? Ameuza bandari za kwetu, sio za kwao. Sio? Ni uongo? Mimi natamani mtu aniambie hivi, Mheshimiwa Lissu hapo umedanganya. Au ananiambia baguzi, unaleta fitna. Kweli si kweli? Jibu rahisi tu. Hii hoja ni ya kweli au si ya kweli? Si kweli kwamba ametia mkataba wa kuuza bandari zetu? Si kweli kwamba hajagusa za Zanzibar? Sio kweli kwamba anafukuza Wamasai Ngorongoro? Si kweli kwamba watu wameondolewa jana Sikia? Tuseme nini? Tusemeje? Kwa ndugu zangu wa Mpwapwa, hili jambo ni jambo linalohusu nchi yetu, wewe na mimi, linawahusu na wao vile vile. Hatutaki muungano ambao unatoa haki na fursa kwa upande mmoja Unawezesha upande mmoja kumiliki ardhi na kufukuza watu wetu huku, halafu sisi kule unatuita wabara. Hatukubali muungano wa aina hiyo, na wala sio aibu kusema hadharani. Nafikiri ni aibu kujifanya hamnazo tukanyamaza nyamaza. Hiyo ndio aibu, hiyo ndio aibu. Sasa nataka nizungumze ya Mpwapwa. Ya nini? Ya Mpwapwa. Kwa sababu ya Mpwapwa ni ya Tanzania vile vile. Nimepewa taarifa hapa inayozungumzia matatizo ya Mpwapwa. Matatizo ya migodi ya madini namba moja. Kuna madini sana Mpwapwa, au sio? Na walioandika hii taarifa wanasema ipo migodi ambayo haiwanufaishi wananchi wa Mpwapwa, na wametaja migodi hiyo. Pili, wamezungumzia matatizo ya miradi ya maji. Hela zinaliwa, hela zinatolewa, zinaliwa, maji hayapatikani. Nalipata? Tatu, matatizo ya upande wa afya. Nafahamu habari ya afya, sio? Ukienda unaambiwa bima yako haitoshi, hii ni bima ndogo, ongeza hela. Dawa hamna, kanunue duka lile pale. Si masuala ya afya haya? Wameniambia habari ya barabara. Barabara imezungumzwa sana. Sasa niwape habari njema watu wa Mpwapwa, niwape habari njema juu ya barabara. Siku hizi si mna mkuu wa majeshi? Basi mtapata barabara, mtapata barabara kwa sababu mna mkuu wa majeshi. Kama msingekuwa na anaitwa nani? Mkunda. Kama msingekuwa na Jenerali Mkunda, hiyo barabara ingebakia pale Kongwa, au sio? Kwa hiyo kwa sababu mna Jenerali Mkunda, mtapata barabara ya lami. Kongwa wapata barabara ya lami sio kwa sababu wanastahili barabara ya lami, ni kwa sababu walikuwa na Spika Job Ndugai. Ndio maana ilijengwa kutoka Mbande mpaka Kongwa. Kongwa na Mpwapwa haikufika Mpwapwa kwa sababu Jenerali Mkunda alikuwa hajawa mkuu wa majeshi. Sasa mtapata. Kwa hiyo hii ni habari njema. Mwenyezi Mungu huwa hamnyimi mja wake kila kitu. Na hii ndio Tanzania. Hii nchi ukiwasikiliza CCM wanasema sisi tunapendana, sisi hatubaguani. Hatubaguani eh? Hatubaguani. Inakuwaje lami imejengwa mpaka Kongwa tu, sio mpaka Mpwapwa? Na sio hiyo tu. Kuna mtu mmoja alipata urais miaka michache, kajenga kiwanja cha ndege kikubwa kuliko. Hiyo ni nini? Niambieni, hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Huwa mnaenda Dar es Salaam, au sio? Ukienda Dar es Salaam ukifika, mnafika, mnafahamu pale panaitwa Mdaula, kabla hujafika Chalinze Kuna barabara ya lami fulani inaingia kushoto hivi. Inaenda kwa nani? Inaenda Msoga kwa nani? Kwa Kikwete, au sio? Unanifahamu? Ukienda Kigoma, mimi nilikuwa Kigoma mwaka jana. Siku hizi tuna makamu wa rais Kigoma, anaitwa Bwana Mpango, Dr. Mpango. Usije ukawavunjia heshima, mwe mnawaita Doctor. Sawa? Dr. Mpango. Sasa ukienda Kigoma, na sizungumzi fitna, watasema fitna, watasema uchochezi, nini, wataita kile jina baya. Kigoma ni mkoa pekee katika nchi hii ambao bado haujaunganishwa kwa lami na mikoa mingine. Ni Kigoma peke yake. Mikoa mingine yote imeunganishwa kwa lami, Kigoma bado. Kwa hiyo ukitoka kule Katavi Mpanda kwenda Kigoma unapita pori nene kweli kweli. Ni barabara kama hii inayokuja Mpwapwa. Sawa sawa. Ukitoka kaskazini Nyakanazi kule kuelekea Bukoba hakuna lami mpaka Kigoma, vipande vipande tu. Ukitoka mashariki Tabora unakatisha pori nene kweli, vipande vipande, hakuna lami inayokuja moja kwa moja mpaka Kigoma. Kwa ni mkoa pekee katika nchi hii ambao haujaunganishwa kwa lami na mikoa mingine. Sasa mara Dr. Mpango akawa makamu wa rais. Haijapita hata miaka mitatu, sio? Au ndio mwaka wa tatu huu. Sasa nimekwenda nyumbani kwao Mpango, ni milimani huko Kigoma, ina milima kweli kweli. Milimani huko kuelekea Burundi huko. Nimekuta wanajenga barabara ya lami, kuna magreda nafikiri yako 50. Yaani ni kazi usiku na mchana. Usiku na lazima kwa makamu wa rais kuwe na nini? Kuwe na lami. Ndivyo Tanzania yetu ilivyo. Waziri mkuu alipokuwa Mizengo Pinda, si mnafahamu? Mnamfahamu Mizengo Pinda, sio? Yule bwana nani ni Mkonongo. Kwa wapi? Huko Katavi. Sasa waziri mkuu yani atembee na magari na hizi rough road mpaka kwao nani? Kwanza kabla barabara ya lami haijakamilika, mnajenga nini? Kiwanja cha ndege. Kwa hiyo ukienda Mpanda kuna kiwanja cha ndege kizuri tu, ili waziri mkuu Mizengo Pinda afanye nini? Ende. Na Magufuli akitaka kwenda kumwangalia mama yake Chato na ile, yani atembee na magari mpaka kule kote kule. Yani kutoka aende Mwanza, alafu kutoka Mwanza ndio apande gari mpaka Chato. Tunajenga kiwanja cha ndege wapi? Chato. Sasa hivi kwa sababu sio rahisi tena, kina mama wanaanikia mpunga, Urais umekwenda, Urais ndio Tanzania hii. Wanayotuambia ni ndugu, tunapendana, hatuna ubaguzi. Haya nayoyasema ni ya uongo. Anyway, nilikuwa nazungumza ya barabara za Mpwapwa, nazo mmezilalamikia sana. Elimu, nimeambiwa kuna shule ya msingi inaitwa Ving'awe, ina wanafunzi zaidi ya 1500, ina walimu 12. Nikisema hapa Mpwapwa madawati ya shule hayatoshi watoto wetu, nitakuwa nasema uongo? Nikisema nyumba za walimu hazitoshi, nitakuwa nasema uongo? Nikisema mnachangishwa mara mchango wa lishe, mara wa nini, Mara wa mlinzi wa nini, mara wa mwalimu wa kujitolea, takuwa nasema uongo? Ni michango, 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 michango. Hiyo ndiyo Tanzania ya Mpwapwa. Na hayo ndiyo matatizo unayokutana nayo ukienda nchi hii yote. Nimewaambia ya uwanja wa ndege wa Chato, sijawaambia ya maji Chato. Chato iko ziwani kabisa, ziwa Victoria pembeni hivi. Ukienda Chato kama nilivyoenda mimi, mjini pale ni kamji kadogo tu kama Ikungi ya kwetu. Ni kawaida kabisa kukuta watu wengi kwa makundi na madumu yale ya njano yale majaba yale, wa foleni za maji. Chato kwa rais. Chato yenye kiwanja cha ndege haina maji ya kunywa na iko pembeni ya ziwa. Mwanza hakuna maji ya kunywa, Bukoba hakuna, Mpwapwa yatapatikana? Dar es Salaam shida. Mnanifahamu? Na kila siku, kila siku utaambiwa habari ya mradi wa maji huu, mradi wa maji ule, mabilioni yanatumika, maji hayapatikani. Kwa sababu tuna utaratibu wa kuendesha nchi ambao umejaa udokozi katika kila ngazi ya serikali. Hela za miradi ya maji haziliwi hapo, Za elimu, za afya, hela gani ambayo inatengwa kwa ajili ya wananchi haiwafikii wananchi kwa sababu zinaliwa, na zinaliwa na watendaji wa serikali, wakubwa wa serikali hii. Nadanganya? Sasa ukiona hivyo, ukiona kuna matatizo ambayo ukiuliza hii tutaiweka sawa, halafu hayawekwi sawa hata siku moja, ujue tatizo ni muundo wa utawala wenu, ni mfumo wenu wa utawala. Mfumo wa utawala wa nchi unaamua nani apate haki na nani asipate chochote. Niwape mfano. Tuko Mpwapwa. Hela zote za maendeleo ya Mpwapwa zinakuja kwenye halmashauri, hauna danganya. Miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya umeme, zote zinakuja kwenye nini? Kwenye halmashauri. Halmashauri inaongozwa na nani? Sizungumzii chama, nataka tuzungumze wanaofanya maamuzi. Mkurugenzi, au sio? Madiwani wetu hawa wana nguvu yoyote kwenye halmashauri mbele ya mkurugenzi? Ukienda kwenye halmashauri yoyote ile nchi hii, madiwani kazi yao ni kuhudhuria vikao na kuomba posho za vikao nchi nzima. Na wanayemuomba posho za vikao ni mwenye hela, na mwenye hela ni nani? Mkurugenzi. Mnamchagua nyie watu wa Kongwa, wa Mpwapwa? Madiwani wenu wanamchagua? Anatoka wapi? Anatoka wapi mkurugenzi? Anateuliwa na nani? Anateuliwa na mama wa Kizimkazi, au sio? Nani kama mama? Mapicha kibao. Sasa fikiria, nataka mfikirie tu, kama mkurugenzi huyu hamjamteua nyie, wala hajateuliwa na madiwani wenu, ameletwa tu, atawasikiliza nyie au madiwani wenu, au atamsikiliza huyo aliyempa cheo?
Atamsikiliza mtu aliyempa cheo. Mnanifahamu? Aliyempa cheo ni rais, atataka kufanya anayoyataka rais. Hata wasikilizeni nyie na shida zenu, hata wasikilizeni madiwani wenu. Na yeye ndiye afisa, wanaita majina makubwa, ndiye afisa masuhuli. Yaani afisa masuhuli manake bila yeye kuanguka hela haijatoka. Hela inakuja kwa ajili ya wananchi wa Mpwapwa, lakini mwenye mamlaka nayo ni mkurugenzi ambaye sio, anaweza akawa hata sio wa Mpwapwa. Kwanza sio wa Mpwapwa, sihitaji hata kuuliza, sihitaji hata, hawaleti watu ambao watakuwa na huruma na nyie. Hawaleti mtu atakayesema hawa ni watu wa kwetu, sasa ni kila hizi hela inakuwaje? Wanaleta nini? Wanaleta watu wakuja, watu ambao wanajia nini? Mshahara. Mnanifahamu? Na wanakula hela, akiliharibu sana akanuka, hafai tena, anaondolewa, anapelekwa kwingine, analetwa mwingine. Maisha yanaendelea. Au nakosea? Hiyo inatokana na mfumo wa utawala. Hiyo inatokana na katiba. Kwa sababu katiba na sheria ya utumishi inasema rais atateua wakurugenzi wa halmashauri. Katiba na sheria zetu zinasema rais atawaleteni watu wake, nyie hamna mamlaka nao. Mnanifahamu? Mnaletewa, kuna DC hapa, sio? DC wa hapa anaitwa nani? Mfaume. Whatever. Kaidhuru jina lake ni nani? Mmemchagua? Kuna yeyote ambaye amemuomba aletwe hapa? Mna uwezo wa kumuondoa? Ila akija hapa anajiita yeye ni rais wa wilaya. Hawa mapolisi hawa wanatembea na DC kila mahali akienda, akisema kamata huyu umekwisha. Nasema uongo? Na OCD, kuna mtu amelalamika hapa juu ya OCD Mboya. OCD wa hapa mmemchagua nyie? Mmemteua nyie? Mmeomba aletwe? Ameletwa kama walivyoletwa wengine. Na anakuja hapa atawaumizeni atavyowaumiza, hamna chochote cha kumfanya kwa sababu sio wa kwenu, hamna mamlaka naye. Ukienda Ulaya, mimi nimekaa Ubelgiji wakati ule nimeenda kutibu haya majeraha ya Magufuli. Mkuu wa polisi wa mji au wa eneo lolote anafanya kazi chini ya meya wa mji. Meya ndio anayesema huyu atakuwa mkuu wetu wa polisi. Akichafua, akianza kusumbua watu, meya anamwambia wewe hufai kuwa mkuu wetu wa polisi, ondoka. Meya wa London, London tunafahamu kwa malkia. Meya wa London ndio anayeajiri mkuu wa polisi London. Meya wa London akisema wewe Metropolitan Police Chief hufai, anaondoka. Kwa polisi hawezi akaja hapa akaanza kutesa watu wa Mpwapwa kama mna mamlaka naye. DC hawezi kuja hapa akaanza kuwateseni kama mna mamlaka naye. Mahakimu mnawaletea au mnawachagua?
Mnawaletewa. Kila mtu anayekuja hapa, anayekuja kwa mema au kwa mabaya, mara nyingi wanakuja kwa mabaya, mara nyingi wanakuja kuja kutesa watu, ni mema hayo. Ukienda mahakamani rushwa tupu, polisi rushwa tupu, ni mema hayo? Kwa sababu ni watu wa kuletwa. Sasa hoja hapa sio ubaguzi. Hoja ni kwamba sisi wananchi tunataka tuwe na mamlaka ya kuteua watu watakaosimamia mambo yetu. Unanifahamu? Hoja sio ubaguzi. Hoja ni kwamba hao wanaokabidhiwa hela tuwasimamie sisi, tuwateue sisi, wakitukosea tuwaondoe. Hiyo ndiyo hoja. Mnanifahamu? Zinaitwa serikali, zinaitwa local government. Inakuwaje local government? Kila mtu anatokea Dar es Salaam au Dodoma kwa mama. Hiyo local government ni aina gani? Ukienda Kenya hapo, Kenyatta nani Kenyatta wa sasa anaitwa Ruto, eh? Ruto anateua mawaziri wake. Wengine wote huko mikoani huko watu wanachagua viongozi wao wa kusimamia mambo yao. Wanachagua watu wanaowafahamu, wanachagua watu wanaojua matatizo yao, wanaojua mila zao na desturi zao na miiko yao. Mmeambiwa Wakenya wana hali mbaya kiasi gani ukilinganisha na sisi? Wametupita kwenye kila kitu. Niambie Wakenya tumewapita kwenye nini? Madini. Si mnasema kuna shida ya madini hapa? Eh? Mnajua sheria ya madini inasemaje? Sheria ya madini inasema hivi: madini yote ya nchi hii ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Sasa ukisema umma mnafikiria ni sisi, ni nyie. Mnafahamu? Sheria ikisema hii ni mali ya umma mnafikiri ni yetu. Ni maneno tu. Maneno muhimu kwenye sheria ya madini ni yale yanayosema madini yako chini ya udhamini wa rais kwa niaba yenu. Sasa kisheria mali huwa ya udhamini kwa sababu mbili tu. Mali yako itakuwa ya udhamini kwa sababu, kwa mojawapo ya sababu hizi. Sababu ya kwanza, wewe ni mtoto mdogo, hujafikisha miaka 18, huna uwezo wa kushikilia mali. Hiyo sababu ya kwanza, mali yako itawekwa chini ya nini? Ya udhamini mpaka utakapofikisha miaka 18. Sababu ya pili, una ugonjwa wa akili. Sasa fikiria matusi ya nchi hii, fikiria matusi tunayotukanwa. Madini yako Mpwapwa, rais mnafahamu alikotoka, maana tukisema alikotoka nasema ubaguzi, tuseme mnafahamu alikotoka. Anakuwaje mdhamini wa madini ya Mpwapwa? Anayejuaje? Anaijua Mpwapwa? Ameweza atakuja hapo? Sasa sheria ya madini inasema hayo madini yeye ndiye mdhamini wake. Sheria ikisema wewe ni mdhamini, maana yake ni kwamba unaweza ukayauza, unaweza ukayagawa, unaweza ukayatoa zawadi, unaweza ukayamiliki mwenyewe, unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Ndio maana ya udhamini kisheria. Mnanifahamu? Kwa madini haya yaliyoko Mpwapwa hayawanufaishi Mpwapwa kwa sababu sio ya kwenu. Ukweli kwamba kisheria sio ya kwenu, ni ya rais, ni ya Mama Abduli.
Sawa sawa. Na ardhi ni hivyo hivyo. Na ardhi ni sheria yetu ya ardhi inasema ardhi yote ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais. Yaani tangu mwaka gani sisi hatujawahi kufikisha miaka 18. Hatujawahi kuwa watu wazima. Au hatujawahi kupona, labda tulipata vichaa, hatujawahi kupona. Ndio maana rais anashikilia ardhi zetu kwa niaba yetu. Na kwa sababu anashikilia nani ardhi kwa niaba yetu, ndio maana Wamasai wanafukuzwa Umasaini. Ndio maana watu nchi kila mahali ukienda kuna migogoro ya ardhi, kwa sababu rais anasema ondoa, ondokeni, waondoe, waondoe. Kwa sababu katiba, katiba, katiba. Mnanielewa? Kwa tunapozungumza habari ya katiba, ukimsikiliza Kinana juzi utafikiri katiba ni mambo ya mageni yasiyokuwa na umuhimu wowote kwa wananchi nyie. Hao wanataka mambo ya kuchagua ya uchaguzi tu. Sio mambo yanayowahusu nyie. Mambo ya uchaguzi hawahusu nyie. Hayawahusu. Kwa hata kama ingekuwa tunazungumzia mambo ya uchaguzi tu kwenye katiba, bado isingekuwa kosa, kwa sababu wananchi uchaguzi unawahusu. Uchaguzi ndio unawapa viongozi. Wawe viongozi wema au wabaya, wanatokana na uchaguzi. Lakini nje ya uchaguzi, katiba ndiyo inayoamua ardhi ni ya kwako au sio ya kwako, madini ni ya kwako au sio ya kwako. Mnanifahamu? Mnanipata? Sasa haya matatizo ya Mpwapwa, yawe ya maji au ya barabara, ni matatizo ya katiba vile vile, kwa sababu hiyo niliyosema kwamba hela inakuja anakabidhiwa mtu ambaye sio wa kwenu, na sio wa kwenu kwa sababu katiba imempa rais madaraka kuwaleteni huyo mtu asiyekuwa wa kwenu. Mnanifahamu? Kuna kingine, kila mtu analalamika siku hizi juu ya kikokotoo. Ukisikiliza watumishi wa serikali, si wapo hapo? Mliambiwa msije kwenye mkutano, si kama mmekuja. Hebu nipe nani? Nipe ile message ya mkurugenzi. Manake vitu vingine ni muhimu tukaeleweshana.
Nataka tujue habari ya kikokotoo, mheshimiwa.
Kinakuja, nakuja. Hebu nionyeshe hiyo message ni nani? Sasa watumishi wote, hii message wametumiwa watumishi wote wa Mpwapwa hii. Wametumiwa na mkurugenzi wao. Inasema hivi: watumishi wote na wakumbusha kuwa leo kutakuwa na mkutano wa hadhara wa chama cha siasa Chadema uwanja wa Mashujaa. Hakikisheni watumishi wote mnabaki ofisini kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia SKT. Sijui hiyo ni kitu gani. Mtumishi anaruhusiwa kuwa mwanachama wa chama cha siasa, lakini haruhusiwi kushiriki shughuli za vyama vya siasa. Yaani kuja kwenye mkutano huu ni kushiriki kwenye shughuli za vyama vya siasa, kwa hiyo huruhusiwi ukiwa mtumishi. Ujumbe huu wamepelekewa watumishi wote na mkurugenzi wao. Sasa kama sheria inasema wanaruhusiwa kujiunga na vyama, kwa nini sheria hiyo hiyo ikataze kushiriki kwenye shughuli za kisiasa? Kitu wanachokatazwa watumishi ni kimoja tu, kugombea nafasi za uongozi wa kisiasa. Mnanifahamu? Akitaka kuwa mwenyekiti wa Chadema wa wilaya hii, watamwambia acha kazi. Ijapokuwa wa CCM huwa hawaambii hivyo, au sio? Akija Makonda hapa, mkurugenzi ataandika message kama hii?
Anaandika hivi kwa sababu anayekuja hapa ni watu wasiotakiwa kusikilizwa na wananchi na watumishi. Mnanifahamu? Sasa nilikuwa nazungumzia habari ya kikokotoo. Sijui kama watumishi mmefuata hayo maagizo ya kijinga ya huyo mkurugenzi wenu. Narudia, maagizo ya kijinga. Ya kijinga. Iko hivi, watumishi wa nchi hii wana matatizo makubwa sana. Akikuonyesha askari yuko hapa, maafande ya wakotu wako hapa, popote walipo, akikuonyesha ile karatasi anayopewa anapolipwa mshahara, ukiangalia makato wanayokatwa watumishi, karibu nusu ya mishahara yao inakatwa. Kodi ya mapato, kodi ya VETA, wanakatwa mapolisi hawa wanakatwa kitu kinaitwa mchango wa kuzikana. Badala ya kuzikwa na serikali kama ilivyo sheria, wanazikana. Mnaelewa? Wanakatwa hela za uniformu, wanakatwa kila aina ya manani. Na sisi wengine tulishaacha kulipa mwenge, watumishi wote wanakatwa hela za mwenge. Waulizeni. Kwa sababu asifunania akibisha anaambiwa tutakufukuza kazi. Kwa watumishi wa nchi hii wana matatizo makubwa ajabu wote. Na juu ya matatizo yote haya sasa wameletewa tatizo lingine la kuwaua kabisa, linaitwa kikokotoo. Kinini? Kikokotoo. Wanakokotolewa. Yaani wakistaafu wanakokotolewa. Iko hivi, umefanya kazi serikalini miaka 30 kwa mfano, unastaafu, umeshakuwa mzee, umechoka, unahitaji nini? Kupumzika. Kwa utaratibu wa miaka yote kabla ya kikokotoo, utapewa kiinua mgongo cha miaka 30 uliyofanyia kazi. Alafu baadaye utakuwa unalipwa pension kwa mwezi. Ndio utaratibu ulivyo. Wamekuja nani kama mama na kikokotoo, si ndivyo wanavyosema? Mara mahali pengine unaona mpiga picha anasema mwenye huruma. Ukiona hiyo picha mama ana huruma, kumbuka kikokotoo. Sasa kwenye kikokotoo, kama umefanya kazi miaka 30 utapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Halafu hao mabwana vikokotoo wanakuambia hivi, hiyo hela ya miaka yako 20 iliyobaki sisi tutakutunzia. Tukikupa wewe utaenda kulewea labda, au utaenda kuongeza mke, alafu siku mbili zitakuwa zimeisha, unaanza kuhangaika. Kwa serikali itakufanya nini? Inakutunzia. Hii serikali hii ikutunzie wewe hela zako. Wewe umesha staafu, wewe polisi umesha staafu, huna uniform tena, utunziwe hela zako na serikali hii, au nesi au mwalimu. Kinachotokea hiyo ya miaka 10 ikiisha, ukienda wanakuambia wewe ni nani? Wewe mzee ni nani? Ushakuwa mzee. Wewe mzee umekaa hapo na hujavaa suti iliyokaa sawa sawa, umechoka. Sasa mimi nilikuwa OCD mahali fulani. Ambia mzee, una shida gani? Nataka hela yangu. Hela gani? Wewe nini hapa? Unaambiwa anayehusika hayupo, njoo wiki ijayo. Unarudi wiki ijayo unaambiwa hayupo, hajarudi, njoo mwezi ujao. Na huku nauli imepungua, huna mahali pa kulala, unapata pressure, unaanguka, unakufa. Unakufa.
Mnatawaliwa na kikokotoo. Mnaambiwa hivi, msiende kwenye huo mkutano wa Chadema. Akija hapa Kinana, mtaambiwa, mlio walimu mtaambiwa funga shule zote, nendeni kwenye mkutano na watoto wa shule. Wenye vyuo hapa, kuna vyuo vingi vingi sana hapa, mtaambiwa funga vyuo, nendeni kwenye mkutano. Kama huendi unafukuzwa kazi. Halafu ukienda kwenye mkutano wa Kinana au wa Makonda, ni kwenda kufanya nini? Kuimbiwa hiena hiena hiena. Huendi kuambiwa mambo ya kikokotoo. Huendi kuambiwa hela zako zinavyoliwa. Unaenda kutiwa ujinga. Tukija sisi unaambiwa usiende huko, utafukuzwa kazi. Na nyie watumishi, kwa sababu ni waoga, mnafikiri labda tukienda tutakufa. Kufa si kufa tu. Hamji kwenye mikutano. Halafu kila siku ni kilio. Juzi kwenye Mei Mosi, kila mfanyakazi omba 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 na kabakuli kaomba omba, saidia mama, saidia mama, saidia mama, ongeza mshahara. Wafanyakazi omba omba, kwa sababu mnaambiwa msipiganie haki zenu. Mnanifahamu? Mnafuata maneno ya wanaowanyonya na kuwakandamiza. Mkiambiwa myakatae, mnaogopa. Sasa mimi niwaambieni, wakumbusheni historia yetu. Manake tusipofahamu historia yetu, mara nyingi tunatiwa ujinga sana. Haya makatazo ya wafanyakazi wa serikali kuhudhuria mikutano ya vyama vya siasa ya upinzani, mnafahamu? Mnafikiri ni ya juzi? Mnafikiri ni ya CCM? Nasikia mkurugenzi yuko hapa, amezuia wafanyakazi wake, ila yeye yuko hapa. Kama mkurugenzi yuko hapa, hiyo message uliyoandika ni ya kijinga, ni ya kijinga. Nilikuwa nazungumzia haya makatazo ya wafanyakazi wa serikali kuhudhuria mikutano ya vyama. Watu wanafikiria ni ya juzi kwa sababu hatufundishwi historia yetu sawa sawa. Haya makatazo yaliletwa na wakoloni wa Kiingereza. TANU ilipoanzishwa tu, Waingereza, Governor Twining, Richard Twining, Richard Turnbull, William Twining, Governor Twining kwa kutumia lile bunge lao Legco wakapitisha sheria iliyokataza watumishi wa serikali ya kikoloni kujihusisha na vyama vya siasa na TANU. Na baadaye wakaongeza wakasema, na taasisi nyingine yoyote inayopata hela za serikali hairuhusiwi watumishi wake kwenda kwenye shughuli za kisiasa. Ndio maana Mwalimu Nyerere tunamuita mwalimu kwa sababu alikuwa anafundisha, sio? Si alikuwa mwalimu Pugu. Pugu ilikuwa inapewa hela za serikali. Waingereza wakawaambia wale mapadre wa Pugu, mfukuzeni kazi huyo jamaa, analeta siasa. Na mapadre wakamwambia Nyerere, inabidi uache kazi. Ndio Nyerere akajiuzulu walimu Pugu, kwa sababu wakoloni walikuwa hawataki wafanyakazi wasomi, wafanyakazi kwa sababu wana kisomo, wafanyakazi wenye kisomo washiriki harakati za kudai uhuru wao. Wafanyakazi wenye kisomo wakiingia kwenye harakati za kisiasa wataelewesha watu matatizo ya nchi yao, kwa wasiende kwenye shughuli hizi, watu wabaki gizani. Ndio Sasa hii hawa CCM hawa, miaka imepita 70 tangu Nyerere afukuzwe kazi kwa sababu ya siasa. Hawa CCM hawa wanaojiita kila siku baba wa taifa, baba wa taifa, tunamwenzi. Mnamwenzi kwa kuingiza, kwa kuleta mbinu za kikoloni zilizotumika kumuumiza baba wa taifa. Mnaita watu wachochezi. Ukisema mchochezi, mmesahau kwamba mfungwa wa kwanza wa uchochezi alikuwa baba wa taifa. Wajinga nyie, wajinga kabisa. Ukisikia mtu unaitwa huyu mchochezi, kumbuka mtu wa kwanza aliyepatikana na hatia ya uchochezi katika nchi hii ni Nyerere. Kwa hiyo hilo sio taji la miiba, ni taji la dhahabu. Unalinganishwa na Nyerere. Iko shida? Wao wajinga hao ndio wanafikiri kuna shida. Sasa tuendelee. Na muda gani nisije nikapitisha mapolisi wakakasirika? Na dakika 10 Nashukuru. Nawashukuru. Nataka nizungumze, nimalizie hizo dakika 10. Tunafanyaje? Kwa sababu tukizungumza matatizo tu bila kuzungumza tunayatatuaje, tutakuwa hatutendi haki. Tunatokaje hapa? Tunatokaje hapa? Sasa kwa utaratibu uliopo wa nchi yetu wa kubadilisha serikali unahitaji uchaguzi, au sio? Unahitaji uchaguzi. Ukitumia nguvu za kijeshi ni uhaini, na sheria inasema ukiwa mhaini utanyongwa mpaka ufe, utanyongwa kwa shingo mpaka. Hatutaki kufanya uhaini. Tuzungumze habari ya uchaguzi. Tumefanya chaguzi nyingi sana katika nchi hii. Wananchi wa Mpwapwa wamefanya chaguzi nyingi sana. Mnafahamu kwamba chaguzi za nchi hii sio za haki. Leo nimekutana na mzee, nilimwona na hapa vile vile. Yule mzee wa Berege yuko hapa. Yule aliyekatwa mikono. Alikuwepo mzee mmoja hivi. Mzee wala sio kijana. Amekatwa mikono na CCM. Mkono mmoja ubaki kidole kimoja. Alikuwepo hapa nilimwona. Mkono wa kushoto umekatwa na CCM kwa sababu ya uchaguzi. Mnanielewa? Mnafahamu uliopigwa mabomu hapa, au sio? Chaguzi za nchi hii ukiwashinda CCM ni mabomu. Unakuja kupigwa mabomu na mapolisi. Chaguzi za nchi hii ni kwamba ukipona kuenguliwa na tume una bahati. Na wanaoengua ni nani? Mkurugenzi huyu anayeandika barua msiende kwenye mkutano wa Chadema. Mwaka ujao ni msimamizi wa uchaguzi. Unafikiri atatutendea haki? Wananchi wa Mpwapwa, huyu mkurugenzi anayeandika barua za aina hii kwa watumishi, mwaka ujao kwa sheria yetu ya uchaguzi ndiye msimamizi wa uchaguzi, atatutendea haki? Sasa mwaka uchaguzi uliopita, uchaguzi wa vijiji wa 2019, walifuta uchaguzi, walifuta wagombea wote wa upinzani nchi nzima. Hakuna kijiji Tanzania hii ambacho mwenyekiti wake sio wa CCM, kwa sababu walifuta wapinzani. Tukaenda 2020 kwenye ubunge, wakafuta wabunge wa upinzani Kwenye majimbo 28 ikiwemo Kongwa na Bahi kwa Dodoma yenu, wabunge 28 walioko bungeni hawajapigiwa kura na mtu yeyote. Ni rekodi tangu tumeanza chaguzi. Kwenye udiwani walifuta madiwani wa upinzani kwenye kata 872. Kata 872 CCM wamepita bila kupingwa. Sio kwa sababu hakukuwa na wapinzani, kwa sababu walienguliwa na watu wa mkurugenzi, na wabunge walienguliwa na wakurugenzi. Na Magufuli akatangazwa, Magufuli na mama wa Kizimkazi, Mama Abduli, akatangazwa mshindi. Ukiuliza leo wewe mwananchi wa Kongwa, wa Mpwapwa, kwa nini nasema Kongwa sana? Kwa sababu ya Ndugai. Taenda kumfanyia mkutano wa hadhara. Sasa matokeo ya uchaguzi wa rais wananchi wa Mpwapwa ya jimbo kwa jimbo ambayo ilitakiwa yatangazwe kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi hayajatangazwa mpaka leo. Kwa ukitaka kuuliza kujua hivi Mpwapwa tulimpa Magufuli na huyu mama kura kiasi gani, hutakaa uzipate, kwa sababu hizo kura hazijulikani mpaka hazijatangazwa. Na sheria inasema baada ya miezi sita baada ya uchaguzi wanatakiwa waharibu makaratasi yote yaliyotumika kwenye uchaguzi. Hatutakaa tujue watu wa Mpwapwa au wa Singida Mashariki au sehemu nyingine yoyote ya Tanzania, hawa wanaodai walichaguliwa walipata kura ngapi wapi? Kwa sababu mfumo wa uchaguzi haufai. Mfumo wa uchaguzi ni mfumo wa kuitetea CCM. Wakurugenzi ni wateule wa Samia na Samia ni mwenyekiti wa CCM. Unafikiri anaweka wasimamizi wa uchaguzi wa aina gani? Na msimamizi wa uchaguzi huyu mkurugenzi anaweka wasimamizi wa kata, watendaji wa kata. Unafikiri watamtetea nani? Na wanaweka huko chini kwenye vituo vya kupigia kura, wanaweka waalimu na watu wao wengine. Mnafikiri wanatenda haki kiasi gani? Kwa hiyo nimesema tutafute suluhu. Suluhu ni kwamba tunabidi tupiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tusipokuwa na mfumo wa uchaguzi bora, hatutakuwa na uchaguzi wa haki, na matatizo yetu yataendelea. Matatizo yetu yataendelea. Mmesikia tunaandamana kila mahali, ni kwa sababu hiyo, kwa sababu huyu mama amekataa kufanya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi na amekataa kufanya mabadiliko ya katiba. Kinana anasema hatujakataa katiba mpya, ila tumekataa, hatujakubaliana muda tu. Wanasema tusubiri mpaka mama apite kwanza kwenye uchaguzi ujao. Wanachosema ni kwamba tusubiri waibe uchaguzi mwaka ujao, halafu baada ya hapo ndio watakuwa walokole. Baba yangu huyo hapo. Mzee, nilikusema sema kidogo. Nashukuru sana. Pole, nilisema matatizo yaliyokupata kwenye uchaguzi. Sasa naomba uwaambie mikono yako ina shida gani tafadhali.
Peoples! Peoples! Mimi kwa majina naitwa Puga Shihongwe. Nilipatwa na matatizo hapa karibuni, lakini nashukuru Mungu ya kukatwa na mapanga, Lakini nashukuru Mungu niko vizuri sasa hivi, naona niko salama. Huu mkono walikata na mapanga na huu walikata kabisa. Watu walionikata ni vijijini, ni kijana mmoja ni kwa sababu ulikuwa usiku, ila kijana alikimbia mpaka sasa hajaonekana. Walinikata kwa sababu nilikuwa natetea chama.
Asante. Kwa hiyo mnapozungumza ya kwangu msije mkafikiria kwamba niko peke yangu, sawa sawa. Kuna waliouawa na kuna waliojeruhiwa kama babangu hapa au mimi. Tunahitaji tuwe na mfumo wa uchaguzi utakaotufanya tuchague bila kukatana mapanga namna hii au kupigana risasi namna hii. Na mwisho, tunahitaji tuwe na katiba mpya, kwa sababu kama nilivyosema, matatizo yote tulionayo yanatokana na mfumo wetu wa utawala. Mfumo wa utawala huwa unawekwa kwenye katiba. Tusipofanya hivyo, na niwaambieni ukweli kabisa, tusipobadilisha katiba tukafanikiwa kuiondoa CCM madarakani, tukaingia na katiba ya aina hii. Hii katiba ni ya utajirisho wa watawala. Hii katiba ni utajirisho wa walioko madarakani. Rais anaweza akajichotea anavyotaka, mawaziri wake wanaweza wakajichotea wanavyotaka, hakuna mtu wa kuwagusa. Mnataka tuingie madarakani na sisi tuwe kwenye katiba ya aina hiyo? Sisi ni malaika? Ili tuingie tuwe viongozi bora, lazima kwanza katiba iwe bora. Sawa sawa? Sawa sawa, wananchi wa Mpwapwa. Afande, nimeshamaliza, naona unaanza nimeshamaliza baba. Kwa nawashukuruni. Nawashukuruni wananchi wa Mpwapwa kwa kuja kwa wingi wenu. Tutakutana
Siku nyingine. Mungu awabariki sana. Peoples! Peoples! Asanteni sana, Mungu awabariki.